Yes, niko na mwigizaji anaitwa Hidaya, mwigizaji wa filamu za Bongo Movie na ni content creator pia. Hidaya, mambo vipi?
Poa vipi?
Fresh, uko poa?
Namshukuru Mungu.
Salama kabisa.
Salama.
Kumbe naona unapenda mziki wa rumba.
Ah, mimi napenda sana tena mambo ya live band. Ah, mimi mgonjwa.
Okay.
Mimi napenda sana muziki, yaani sio muziki wa rumba, napenda muziki mzuri.
Sawa sawa. Umeshindwa kulala leo ukaona lazima uje umshuhudie Christian Bella.
Bella ya.
Okay. Unampenda Christian Bella.
Napenda sana nyimbo zake.
Hidaya, usiku huko hapa uko peke yako. Why umekuja mwenyewe kwenye show kama hizi? Watu wanatarajia kwamba kila mmoja atakuja na mwenzie kuja ku enjoy rumba.
Sina mwenzangu. Kwa hiyo nimekuja mwenyewe.
Una? Una mwenzako unamaanisha nini?
Sisi yaani unamaanisha kwamba kila mtu kaja kapo?
Nakaja na mpenzi wake.
Ah, mimi sina mpenzi.
Kwa nini huna hivi?
Sijui.
Acha basi.
Nina mpenzi mtazamaji.
Hapa watu hawaji na wapenzi watazamaji, wanakuja na wapenzi ambao wamewakabidhi mioyo yao.
Ah, mimi nina mpenzi mtazamaji. Yaani sijui mapenzi yetu yanahusiana na nini.
Una. Okay. Kwa hiyo una boyfriend.
Sina.
Kwa nini?
Ah, maswali.
Mashabiki lazima watajiuliza hivyo kwamba Hidaya ni mzuri, ni mrembo, ana macho mazuri, anavutia. Kwa nini ana mpenzi wakati Bongo vijana wengi?
Ah, mimi naambiaga watu kila siku kuwa mzuri sio kigezo cha kuwa na mpenzi. Sio kigezo. Maybe sijapata bado mtu ambaye anaweza akaniridhia mimi nilivyo, au sijampata mtu ambaye anaweza akanipenda hivyo. Kwa hiyo nikimpata mtamuona. Kama nilivyokuwa na mume watu walikuwa wanamuona, na nikipata mpenzi watamuona.
Okay. Ulikuwaga na mume before na sasa hivi huna mume tena.
Yeah, sina mume.
Changamoto ipi ilikufanya mpaka ukatoka kwenye kuwa mke na sasa hivi kuwa sio mke wa mtu tena?
Sio riski, yani kwamba riski ikishaisha sehemu kila kitu kina nani, yeah.
Okay. Unadhani kwamba wewe pia unachangia kwenye kuachika kwenye ndoa yako?
Inawezekana kwa sababu mimi naweza nikakwambia mwanaume wangu ana makosa, mshenzi, kumbe na yeye mwanaume wangu anasema yule mke wangu yule alikuwa mjinga, alikuwa hivi. Kwa hiyo inawezekana pia mimi nimemkosea na yeye kanikosea, alivyoona hata mimi nilivyomwambia kwamba hebu kwanza kila mtu aendelee na maisha yake, na yeye kuna vitu vilikuwa vinamkwaza kwangu, akaona ah, hii ndio chance ya mimi kupumzika peke yake.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wewe unaamini kwamba kwenye swala nzima la ndoa yako kuvunjika, wewe pia kunaweza kuwa na vimelea vya makosa yako.
Yeah, mimi si binadamu.
Wewe unaamini kama Hidaya, kwa muda ambao umekaa kwenye ndoa, umekaa kwenye ndoa kwa muda gani?
Miaka 5.
Miaka 5. Ugumu wa ndoa ni nini?
Changamoto ya ndoa ni unajua tunatoka sehemu tofauti. Kila mtu kazaliwa na mamake. Kila mtu amezaliwa na babake. Kila mtu ametoka kwenye familia yake. Kwa hiyo mnapokutana lazima mtakuwa na tabia mbili tofauti. Kwa hiyo kuna muda mtaelewana, kuna muda mtagombana. Hivyo yani kwenye mahusiano ndio kunavyokuwa.
Okay.
Yani sometimes mnaweza mkaa mko sawa, sometimes hivyo. Kwa hiyo yani hizo changamoto zipo za kawaida sana.
Watu wanasema waigizaji wakati mwingine nyinyi kuachika kwenye ndoa ni kawaida, hamjatulia.
Sasa mimi nawezaga hatujatulia kwa sekta gani? Unajua kinachotufanya sisi tuonekane hatujatulia ni kwa sababu tunajulikana kwenye jamii. Lakini kuna watu ambao hawajatulia kwenye mahusiano yao, hawajatulia kwenye ndoa, na kuna mtu anaweza akabadilisha wanawake au wanaume kama nguo. Ni kwa sababu tu aonekane. Ila akifanya Hidaya ni kwa sababu anaonekana kwenye jamii. Inakuwa ni rahisi sana watu kuwafikia. Yeah.
Hidaya anapenda wanaume wa namna gani?
Mwanaume ambaye anajielewa tu, ili mradi awe anapumua na akili zake timamu basi.
Anayepumua tu.
Yaani yeye anapumua na akili zake timamu, ana akili ya kutafuta maisha. Basi.
Wewe hutaki mwanaume mwenye hela.
Mwenyewe anamtaka, si ndio mtafutaji?
Sasa kuna mtafutaji na mwenye hela zake. Kuna mwingine
Yaani ambaye anamiliki hela zake. Mtihani huo. Kumpata akafa mwenyewe una hela. Yaani kwanza lazima wewe unacho. Mwenye nacho si wanasemaga anaongezewa. Wewe una unawezaje kupewa?
Okay. Faida tatu kuu ambazo mwanaume anazipata akiwa kwenye mahusiano na Hidaya ni zipi?
Hili swali ni gumu kwa sababu mimi ni mwanamke naweza nikakwambia ana faidi, mimi mkarimu, mimi si vitu gani vitu gani, kumbe sina hivyo vitu vyote. Kwa hiyo faida anaweza akawa nayo mwanaume ambaye mimi niko naye kwenye mahusiano. Yeye ndo anaweza akasema Hidaya ni mtulivu, Hidaya yuko hivi, Hidaya yuko hivi. Lakini mimi by nature ni muongeaji.
Wewe ni mwongeaji.
Yaani ni muongeaji, napenda vibe, napenda nini hivyo. Kwa hiyo hata mume wangu anajua, yani anakwambia mama fulani anapenda kuongea, ndio niko hivyo. By nature mimi ni muongeaji sana. Yaani na ndio tabia ambayo siwezi kuificha. Kwa sababu siwezagi Kuishi maisha ambayo sio ya.
Kuigiza kwamba ni kitu kingine ambacho nimependa sana kwako, unaweka wazi maisha yako.
Siwezi.
Unajua mabinti wengi sasa hivi ni vigumu sana kukubali kwamba mimi nishawahi kuolewa nikaachika.
Kwa nini nikaja? Mimi nishaolewa, nikaachika, nina watoto wao. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anaweza akasema nataka kuanzisha mahusiano na mimi, ajue kwamba mechi inaanza 2-0.
Wawili. Lakini nadhani hiyo mechi mara nyingi hizo ndoa hizo hayo huo upendo kwamba mwanamke umkuta na watoto wawili huwa pia yanadumu kwamba mnaweza mkakaa.
Naamini kwa sababu wao wapendi watoto. Si unanipenda mimi? Hiyo watoto ni extra. Umeelewa? Kwa sababu unaweza ukazaa na mtu ambaye yeye ndo baba wa watoto lakini akawa hana, kuna mtu mwingine hana mood tu ya kuwa na watoto. Yaani hana mood na watoto. Japokuwa anamjua huyu ni mtoto wake, anampenda, anamhudumia kila kitu, ila ile mood ya kuwa kwamba kuna watu wengine wanapenda sana watoto. Yaani kila mtu ana kitu ambacho anakipenda.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukawa una mwanaume akaa yeye anapenda watoto, kuna unaweza ukawa na mwanaume yeye maisha yake hapendi watoto, iko hivyo.
Okay. Kwa nini waigizaji mkiachika mnanawili sana? Kwa sababu nina mfano wa wewe kwanza, nina mfano mwingine wa anaitwa nani, Nchakali ule Chanuo Nchakali. Yaani mkiachika nyinyi ndo kwanza mwili unafumuka, mnaonekana no stress. Kwa nini?
Binafsi mimi nina mwili wa, yani nina mwili wa asili. Hapa nimepungua.
Ndio.
Umeelewa? Lakini pia sometimes sio kuachika tu. Yaani hata kama uta move on kwenye maisha mengine, yani mfano umeacha kazi sehemu, usionekane yule ambaye umetoka hii nini?
Yeah.
Mingo eh?
Yeah.
Usionekane yule ambaye umetoka Mingo. Bosi wa Mingo akikuona, Mino.
Mino.
Akikuona so yule mjinga nimemwacha kumbe nilikuwa namtesa. Umeelewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo hautakiwi kuwa mnyonge. Si unajua kuachana siku zote sio raha, kuachana ni uadui. Kwa hiyo adui yako kila siku anakuombea upate njaa, uongo?
Ni kweli.
Kwa hiyo yani lazima upendeze, lazima unawiri, lazima uonekane na wewe upo katika watu.
Okay. Baba watoto wanahudumia watoto wake kabisa.
Anahudumia.
Wanasemaga kwamba waliozaa huwa hawakosi kupasha kiporo. Ni kweli kwamba kuna wakati mnamisiana.
Sijawahi kummiss, nisiwe mnafiki. Tuna almost miaka 6 tumeachana, lakini sijawahi.
Hujawahi kumiss baba watoto wako?
Sijawahi. Namkumbuka kwa sababu nina watoto wake. Yaani nikisema kumbe nimezaa na mtu fulani basi. Lakini sijawahi kummiss eti kwanza sina ile feeling kwamba nilikuwa nafanya naye vipi.
Kweli.
Yani sijui nilikuwa nafanya naye vipi.
Okay.
Kwa hiyo yani sijawahi kummiss, sijawahi. Mimi ni mtu ambaye sababu nashukuru mimi mzee wangu ni mtu ambaye nakaa naye chini napiga naye story. Kwa hiyo anakuambia vitu vya kurudiana rudiana hivi unaweza ukarudia mara. Sijui umeelewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo hiyo kitu ipo katika akili yangu. Mimi tukiachana tumeachana. Yaani wewe nenda na maisha yako na mimi niende na maisha yangu. Tunarudiana nini tena? Cha ajabu kipi? Wewe ushaniona mimi miaka 5. Ni yule yule tu, labda nimeongezeka mwili labda maybe.
Okay.
Lakini sina chochote ambacho kilichobadilika.
Vijana wanaotazama interview tayari wamesikia kwamba uko single na ukipata tu mwanaume mwenye kujielewa labda kama atakuwa na bahati basi anaweza akakupata, lakini natamani kujua labda kuna kigezo kingine.
Awe na akili timamu, ajue yeye ni mwanaume, asiwe mvulana. Mimi sitaki mvulana. Na unajua kuna mtu ambaye anaweza akawa mkubwa lakini akawa anaishi kama mvulana. Mimi namtaka mwanaume.
Okay.
Sifa za mwanaume wewe unazijua.
Unazingatia vyote na nguvu ziwepo.
Yaani awe mwanaume tu anajua. He, ndo sasa mimi wewe unanitaka wa nini? Mimi hapa ninaishi maisha yangu, nalala kwangu, nafanya kila kitu. Sasa unanitaka nije kulala tu kwako?
Basi bwana, mimi nikushukuru kwa time yako.
Nashukuru sana, asante.
Asante.